Taarifa ambayo ameitoa Zamaradi Mketema kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzungumzia na ishu yake ambayo ina trend sasa hivi kwamba amemtapeli kiasi cha shilingi milioni 19 aliyekuwa mfanyakazi wake, na huyu ni producer wa vipindi mbalimbali kama vile Behind the Grammy na show kubwa zote ambazo zinasimamiwa na Zamaradi TV. Amefunguka na kuweka clear kile kilichokuwa kinaendelea, na moja kati ya mambo ambayo point alizozitoa anasema kwamba huyu kijana amefanya yote haya kumpelekea habari Mange Kimambi kutokana na kumsimamisha kazi kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini issue ambayo ni kubwa ni kuhusiana na laptop ya kazi. Kama umefuatilia vizuri hata Behind the Gram ambayo wanafanya Paula na Kajala katika Zamaradi TV kwa hivi karibuni imekuwa haitoki tena kutokana na kijana huyo wa maudhui kuweza kukorofishana na management ya Zamaradi TV. So inasemekana kwamba jamaa anawadai kiasi cha shilingi milioni 19, lakini so far Zamaradi mwenyewe ameweka wazi kile kilichokuwa kinaendelea ni kwamba walishindwana kwenye masuala ya nidhamu. Jamaa alikuwa anataka kuwashusha wenzie na yuko tayari kufanya masuala mbalimbali yasiende kwenye kazi ili mradi tu aonekane yeye ni mtu wa muhimu sana. Anasema nimevumilia sana lakini mpaka nimeamua kuchoka, ni muda mrefu sana umepita kufanya kazi na huyu kijana. So far hiyo ndo kauli ya Zamaradi akiweza kujitetea. Unaweza kupita kwenye Instagram yake ili kuweza kuona kile alichokiandika. Ameandika mambo mengi sana, lakini nimekupitisha tu kwa juu juu ili upate point, upate kitu kuhusiana na alichokizungumza. Mange Kimambi juzi kati hapa aliposti na kuonyesha screenshots ambazo, chats ambazo yule kijana alikuwa akimkumbusha Zamaradi kuhusu hilo deni, lakini Zamaradi mwenyewe leo hii amekanusha vikali na kusema kwamba hizo screenshots na yeye mwenyewe amezishare pia, anasema kwamba zimekatwa katwa ili kuweza kumchafua, lakini ameamua kuzungumza. Hakutaka kuzungumza, lakini ameamua kuzungumza kutokana na hii issue imegusa sana masuala ya brand yake, imegusa sana katika engo ya kumshusha yeye pamoja na TV yake. So far comments zimekuwa ni nyingi na wengine wakidai kwamba huyu mume wa Zamaradi pia amekuwa na vitisho kwa huyu kijana, na kesi mpaka sasa hivi iko polisi, wamemuita kituo cha polisi ili kuweza kuendelea na kesi ili aweze kurudisha hiyo laptop ambayo ameing'ang'ania. Na laptop ameing'ang'ania kwa nini? Ni kutokana tu kwamba alisimamishwa kazi pasipo yeye mwenyewe kutarajia, na Zamaradi anadai kwamba huyu kijana hamdai kitu chochote. Hii ni sponsor updates. Nitakujuza zaidi kitakachoendelea kuhusiana na hii issue ya Zamaradi pamoja na mfanyakazi wake pamoja na Mange Kimambi. Asante.